Hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuzy Show. Tunakuambia leo tumekuwa hapa ndani ya The Goose leo Malindi, kwenye hii hafla ya leo ambayo ilikuwa ikifanyika siku hii ya leo kuhusiana na Gala Night ya Funpot Skating Club Malindi, na tumeona watu wamekuja, kuna viongozi wamekuja, kuna marafiki wamekuja, wazazi wamejaa hapa. Nataka tusikie pia kutoka kwa wahusika wenyewe, event imekuwaje? How was the event? Inakuwaje bro?
Ah, fiti sana.
You good?
Yeah, thank you Shampuzy for coming through.
Yes. Yeah, lazima tungekuja kwa sababu of course lazima tusupportiane sisi kwa sisi.
Yeah. Exactly.
Labda kwa faida ya mtazamaji, labda introduce tena.
Kwa majina ni Joseph Jenga, head coach Funpot and co-founder of Funpot Skating Club and Funpot Skating CBO. Yes.
Okay, leo tumekuja hapa and I'm so happy first kukuona.
Asante.
Napenda mwanzo vile you looking sharp, unakaa rais.
Ah, nimeiga, unajua ingawaje mienendo yake kidogo ni mazuri, lakini nguo yanipendeza, mavazi yake ni leadership ni pia niwe kama yeye.
Anakuinspire. Lakini bado ni juu ni leadership. Lazima kwa leader pia upendeze.
Hata mimi nataka kusimama kuwa rais siku moja, na mimi ni rais wa hii.
Kali. Unaanza na MCA.
Haya, sawa sawa, so nashukuru.
Okay, nafurahi sana kukuona leo na nimefurahi sana vile nimekuja hapa, nimeona watu wamekuja. Basically how was the event leo?
Naweza sema ni Mungu. Namba imekuwa overwhelming. Siku expect kwamba tutapata hao watu 200 ambao tulikuwa tunadhania. Ingawaje tiketi tulianza kuuza kama wiki moja iliyopita, lakini kusema kweli zile tiketi zimenunuliwa leo zimekuwa ni nyingi na wazazi wamejitolea wakakuja. Nimekuwa na sponsors from stakeholders wa Malindi. Nashukuru sana kwanza George Dage. Leo George Dage, wacha nimshukuru hapa kwa sababu ni kama kidogo amekasirika, lakini namshukuru sana George Dage. Buntwani Waterfront, Mr. Ahmed, we have Suleiman from Dollar, we have Jomas Hardware na Marine Homes, na kuna wazazi kadhaa wamejitolea. Kuna wazazi wana moyo wa kutoa ili watoto wafurahie. Ndio.
Nimeona watu wamekuja wengi mpaka nimeona mpaka Azizi pia amepatia na slots nyingi sana.
Yes.
Yeah.
Amepeana slots tano za driving za watoto wa chini ya miaka 18, lakini wasizidi miaka 18, lakini wako miaka 15 kuendelea mpaka 18. Wametupea 5 slots of holiday driving school. Hiyo nashukuru sana. Na tumekuwa na one of the representative kutoka Aziz. Na naona tumekuwa tukifanya naye kazi vizuri na I hope even the future the partnership will continue. Yes.
Labda vile event umeiona, ulikuwa una expect itakuwa hivyo leo?
Kusema kweli okay, kwa zile ndoto ambazo naotanga naonanga something huge, but hii imenishtua. Ingawaje pia I'm projecting to work with other stakeholders ili to have a good gala for all sports, yeah? Hii ni sports gala ya skating peke yake, lakini tunafaa kuwa na hizi tuna appreciate other athletes from other sports, ikuwe ni football, kuwe na football gala ili tu appreciate wana michezo wa kandanda kwenye grassroots kama venye sisi tumefanya, na tunaomba vikundi vingine ama club zingine zianze kuiga kutoka kwetu.
Yeah.
Yes.
Kweli. Nafurahi bana, nimeona kuna watu wamekuja pia, nimeona kuna mmoja mhusika wa sports, Imelda pia amekuja na watu wamekuja by the way, na labda ni kitu ambacho mtakuwa mkifanya labda kwa muda ama ni leo tu?
Yeah, Melda. Yes, in our calendar next year we are doing it the same date. It will be on a Saturday, 15th Saturday 2025, November 2025. Itakuwa tumeitoa mapema kwa sababu mwaka huu tumeitoa kuchelewa, so kukakuwa na changamoto. So next year budget itaanza January. So nadhani before ifike tunaona tutaenda pale Ocean Beach sasa.
Haina noma. Na unadhani ni kitu ambacho saizi skating gava inafaa ifocus on kwa sababu imefocus sana kuna watu wanasema gava imefocus sana in other sports lakini skating si vile sana. Do you think labda gava ina saizi inazidi inafaa saizi ifocus hii iweke pia kama sport?
Kusema kweli ni wenye wanatengeneza tunaziita nini, the advisory team ya sports ndio kidogo inachelewa kuadvise the bodies concerned about skating. Skating ina watu. Hata this year we went to Nairobi for a national competition and we were 2000 plus participants. Hiyo si namba ndogo. Kitu ingine ni kuhusu federations. Tunafaa kuomba serikali Iwezeshe federation sanaa ya skating, inline skating ndio haifanyi kazi, lakini tukiangalia kama roll ball at least yake inafanya vizuri, lakini sasa hii ya skating ndio kuna changamoto, sijui kule juu nini, tunaomba msaada tu kuwe na timu ya inaweza saidia kumentor coaches and managers wa team ili tukuwe na one federation ya inline skating ambayo itasaidia pia sisi wenye tuko huko grassroots. Yes.
Okay, na kuna umesema kuna watu wengi ambao wamekuja kwa support na najua saizi umekuwa na pressure sana. Labda hiyo preparation kwa udogo, how was the preparation?
Ilikuwa kidogo ngumu. Ile pesa tulikuwa tumeika hifadhi haingetosha kulingana na ile namba tulikuwa tumeplan. Tulikuwa tumeplania watu 200, lakini nao ile pesa tulikuwa nayo ilikuwa kidogo haifiki, lakini ndio unaona tunaenda kuomba msaada na kuambia wazazi wengine wenye wanaweza jitolea wajitolee. Lakini kusema kweli, ni kama kila kitu imewaka vizuri. The reception imekuwa nzuri, the hall. Sana sana tunashukuru Ahmed because of the hall. We had good staff wenye walikuwa na serve chakula. Na pia chakula kusema kweli watoto nadhani wamekula wakashiba.
Food imekuwa mingi.
So kusema ile hiyo kidogo yenye tulikuwa tumejipanga nayo.
Okay, nadhani pia kuna baadhi ya watu ambao tumehoji hapa wakawa wanasema wamependa how you guys were very professional.
Yes.
Maandalizi yamekuwa mazuri, hakuna mtu amekosa chakula, wazazi, watoto, watu ambao wamekuja kushabikia. So mimi mwanzo nataka niwapatie hongera, nataka niwape maua kwamba you guys had a very amazing event, a very professional, kwa sababu pia mlisema itaisha saa 3 na by the time inafika saa 3 you guys had done everything.
Thank you.
So mimi nataka niwape maua and for such an amazing event.
Thank you, thank you, thank you, Shampuzy. Tunashukuru. Thank you for coming through, covering us. We are looking for people to come and cover our event. We are like, we don't have that budget, but umejitolea, umekam. Tunashukuru sana. Yes.
So thank you so much na hongereni sana kwa kazi ambayo mnafanya. Najua kuna vitu vingi sana ungeongea, lakini saizi pressure kibao. But how can we guys find you in case tunawahitaji fund?
Ehe, our home ground, Buntwani Waterfront Park. Social media IG ni funpot.skating. Facebook ni Funpot Club. Na yangu ukitaka Joseph Jenga Facebook, ama Funpot Adventures IG. Yeah, Funpot Adventures IG, yeah.
Na by the way pia kando na hiyo, of course hata kando umesema pia bado mkiwa mnaendelea, kuna room kama ya partnership in case watu wanataka pia room ya partnership.
Yes. Okay, I'm one person thinking broadly because I want all skaters within the Kilifi County, we form a federation. If the national one is not working, let's try and make one here that is working. That's why on 20th October we held a competition at Kilifi County in conjunction with sports, another group from Kilifi ya Coach Kalele, na tukafanya skating, yeye timu yake na yetu tukashikanisha tukafanya competition. So tunataka pia other teams within tukuje tuongee, tuzungumze ili tutengeneze a federation ambayo tukienda kwa serikali, siendi mimi kibinafsi, lakini napeleka watu kutoka mashinani, tunasimamia teams nyingi. Hiyo ndio maombi yangu. Yes.
Bora, napenda sana. So thank you so much, man. Na hongera sana na yeah, kila laheri bana kwa mapambano yako.
We, iko kitu moja tunaacha.
Tupe tupe.
We, medals zimetoka kwa Kilifi County Sports Department. Tunashukuru sana Governor Mung'aro, asanti, Chief of Staff Sports, then Ruth, nafikiri kama si wewe kuwasign hiyo signature zitoke hazingetoka. Ruth Dama, Daktari Ruth Dama, tunashukuru. Thank you for Chief Sports Officer ambaye amekuja, Madam Melda amekuja na pia signature yake ameiweka kwenye certificate za watoto ambao tumepeana. So thank you, Kilifi County Sports Department.
Yes.
Okay, that's amazing sana. Bana, imekuwa maongezi na baadhi ya waandalizi ama na waandalizi wa hii Funpot ama founders wa Funpot Skating Club ambayo iko Malindi, na leo kumekuwa kwenye na gala night ya kuwazawadi wale watoto ambao labda wamekuwa na nidhamu na vitu vingi sana, na pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja, makampuni ambazo zimekuja labda kushirikiana nao kuwaonyesha support na vitu vingi sana, na tumeona imekuwa event nyingine successful sana. Sisi kama kawaida tunaitwa Shampuz Media. Unaweza tufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, popote pale. Pia unaweza angalia hizi video ukashare na marafiki, alafu itakuwa inapendeza sana. Mimi kama kawaida ndio Shaban Francis, alafu mega shout out the lady behind the camera Esther Nyambu, kuhakikisha kwamba picha sauti inakufikia. Alamsiki.